Stand up. Take my leso. Hold. Shika leso. Watch what's happening. It's just a leso. See the power.
Ukilisikia utupoza tena amu utuondolea. Jina lake Yesu tamu. Jina lake Yesu tamu tukilisikia utupoza tena amu utuondolea. Utuondolea. Roho iliyoumia, roho iliyoumia kwalo kutibiwa. Yesu chakula njaani pia raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, hey. Jina hili ni msingi, jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Yes, kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba. Jina hili ni msingi, jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Hey. Oh, kwangu ni akiba. Haleluya. Kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima, kifo, uzima kifoni. Oh, uzima kifoni. Kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana, oh Bwana zikubali. Yeah. Bwana.
Wema wako kwa hatua nyingine, nataka nikuabudu Baba, ndani ya pendo lako niuone wema wako kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine, nataka nikuabudu ndani ya pendo lako, niuone wema wako.
Kwa viwango vingine,
Kwa viwango vingine,
Jehova, nataka nikuabudu
nataka nikuabudu ndani ya pendo lako,
pendo lako Baba, kwa hatua nyingine,
niuone wema wako. Hatua nyingine, nataka nikuabudu ndani ya pendo lako,
pendo lako Baba, I go.
niuone wema wako.
Go to the left. To the right again. Kwa mafuta mengine nataka nikuabudu ndani ya pendo lako, niuone wema wako. Kwa mguso mwingine nataka nikuabudu ndani ya pendo lako, niuone wema wako. Kwa mguso mwingine,
Mguso mwingine, nataka nikuabudu ndani ya pendo lako,
oh, Baba, kwa mguso mwingine,
niuone wema wako. Mguso mwingine, nataka nikuabudu ndani ya pendo lako, niuone wema wako.
Baba, kwa mguso mwingine,
Mguso mwingine, nataka nikuabudu ndani ya pendo lako, niuone wema wako.
Jehova, kwa upako mwingine,
Upako mwingine, nataka nikuabudu
eh, Baba,
ndani ya pendo lako,
pendo lako.
niuone wema wako.
Can you dance with me? Can you dance with me? Can you dance with me? Dance like Papa, dance like Papa. Can you dance like Papa? Can you dance like Papa? Okay, another side of Papa. Another one, another one. Yes. Can you walk majestically like Papa? If you love our Papa, clap your hands. If you love your Papa, clap your hands. Kwa pawa nyingine nataka Oh.
Come and see.
Come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. Oh, come and see. Oh.
Come and see.
Come and see. Oh.
Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done.
Oh, come and see. Oh.
Come and see.
Come and see. Oh.
Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done.
Come and see.
Come and see what the Lord has done.
Oh, come and see. Oh.
Come and see.
Come and see. Oh.
Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done.
Come and see.
Come and see what the Lord has
Can you tell your neighbor? Come and see. Oh.
Come and see.
Come and see. Oh.
Come and see.
Come and see.
Come and see what the Lord has done.
Okay. Come and see. Come and see.
What the Lord has
Like this, like this, like this. Show the devil, show the devil, show the devil.
Kofi. Are you ready to praise your God in African way, in African style? If you're ready, just raise your hand up and wave like this. Yes. If you're ready to praise your God in African way. Wapi vigelegele? Hallelujah. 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 Wapi ndelemo kina baba? Wapi ndelemo? Wapi ndelemo? Wapi ndelemo? Sauti ya nne kule nyuma, chapia Bwana Yesu makofi. Yes. Yesu Yesu, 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 ni wa baraka. Yesu, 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 ninakupenda. Yesu, Yesu. Hebu linga nikuone, shetani apate aibu. Hebu linga kidogo. Muziki wa watu waliookoka, muziki wa watu wenye hofu ya Mungu, muziki wa watu waliokombolewa, muziki wa watu wenye matumaini. Yesu, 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 ninakupenda. Yesu, ninakuita uje kwangu Baba, ukae na mimi siku zote yawe, utembee na mimi maishani mwangu, usiniache. Yesu, Yesu, Yesu. Doze doze. Wangapi wanajua kwenye sifa Mungu ndipo anapokaa? Yeah. Wangapi mnajua kwamba kwenye sifa Mungu anaketi kwenye sifa? Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Muko tayari tumulete Mungu kwenye sifa? Hey. Kwenye sifa Mungu hatumi malaika, kwenye sifa Mungu anakaa mwenyewe. Kwenye sifa Mungu hatumi malaika. Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe. Kwenye sifa Mungu hatumi malaika. Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe. Kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu hatumi malaika.
oh, kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe.
oh, kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu hatumi malaika.
kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe.
oh, kwenye sifa Mungu hatumi malaika. Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe. Kwenye sifa Mungu hatumi malaika. Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe. Kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu hatumi malaika.
kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe.
kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu hatumi malaika.
kwenye sifa, oh, yuko hapa, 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 yuko hapa Baba, yuko hapa
Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe. Yuko hapa, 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 yuko hapa,
Mungu anashuka mwenyewe. Kwenye sifa Mungu hatumi malaika. Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe. Kwenye sifa Gabrieli ana relax mbinguni. Kwenye sifa Mikaeli anapunga upepo. Kwenye sifa Mungu hatumi malaika. Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe. Oh, kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu hatumi malaika.
kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe.
kwenye sifa,
Kwenye sifa Mungu hatumi malaika.
kwenye sifa.
Kwenye sifa Mungu anashuka mwenyewe.
Yuko hapa, yuko hapa Baba, yuko hapa Yesu, yuko hapa Baba, yuko hapa Yahweh, yuko hapa Baba, yuko hapa Jehova, yuko hapa Baba.
Yuko hapa,
Tutaimba naye Bwana, tutaimba naye Bwana, tutaimba naye Bwana, tutaimba naye Bwana, tutaimba. Oh, tutacheza naye Bwana, tutaimba naye Bwana, tutaimba, tutaimba naye Bwana, oh, tutaimba naye Yesu. Yuko hapa, yuko hapa Baba, yuko hapa, yuko hapa Baba, yuko hapa, yuko hapa Baba, yuko hapa, yuko hapa. Doze, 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 doze. Yesu ni mwema kwetu, haleluya. Nimethubutu kukuabudu niuone mkono wako.
Nimethubutu kukuabudu niuone mkono wako.
Nimethubutu kufika hapa nizione baraka zako.
Nimethubutu kufika hapa nizione baraka zako.
Nimethubutu kukuinua nizione baraka zako.
Nimethubutu kukuinua baraka zako.
Mwambie Yesu. Nimethubutu kukuamini niuone mkono wako.
Nimethubutu kukuamini niuone mkono wako.
Nimethubutu kufika hapa nizione baraka zako.
Nimethubutu kufika hapa nizione baraka zako.
Nimethubutu kutoka humu nizione Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh, Yahweh, Yahweh. Amen, hallelujah, amen. Amen, hallelujah, amen. Amen, hallelujah, amen. Amen, hallelujah, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah, amen. Amen, hallelujah, amen. Amen, hallelujah, amen. Amen, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. You are awesome. Amen, hallelujah, amen. No one like you. Amen, hallelujah, amen. Tunakupenda. Amen, hallelujah, amen. Amen. Hallelujah. Shout amen. Amen, hallelujah, amen. Sing amen. Amen, hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Shangilia Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Tunasema haleluya kwa Bwana maana yeye ni mwema. Jehova Nisi, Mungu wa upendo. Haleluya. Wapi dada Pendo? Karibu mbele dada Pendo, tukamtukuze Bwana. Haleluya. Haleluya. Chapia Bwana Yesu makofi. Chapia Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Yeye anastahili kuhimidiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Oh. Haleluya. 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 Hey.
Wako tayari kumsifu Bwana jioni hii ya leo? Wangapi wanaamini kwamba Mungu hushuka katika kusifu na kumwabudu Mungu? Haleluya! Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. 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 Twaliinua jina lako. Amen, hallelujah. Twaliinua jina lako. Amen, hallelujah. Amen. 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 Oh, amen, amen. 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 Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Oh, amen, amen. Amen, amen. Amen. Dance for the Lord. Yeah. We praise your holy name. We glorify your name, God. You are holy God. You are holy. Yeah. We praise your name, Almighty God. We magnify your name. We praise your name, Almighty God. We magnify your name. We praise Almighty.
Praise your name, Almighty God.
We magnify.
We bow before your throne.
We praise your name, Almighty.
We praise your name, Almighty God.
We bow, we bow, we
We bow before your
La Yesu. Huwa ninatafakari jinsi hili jina lilivyo kuu. Ni jina ambalo linapatikana muda wowote. Ni jina ambalo unaweza ukaliita muda wowote. Ni zaidi ya jina la baba yako, ni zaidi ya jina la mama yako, ni zaidi ya jina la mtu yoyote hapa duniani. Haijalishi uko mbali kiasi gani unaliita hili jina. Unajua, sikiliza, huwa nakaa nawaza, unaweza ukawa uko mbali sana, mbali mbali na marafiki zako, mbali hata na wazazi wako, umepata shida, unaona ni mbali sana hata kumtafuta rafiki yako aje, lakini jina la Yesu ukiliita hapo hapo linafanya kazi. Ni jinsi gani hili jina lilivyo kubwa! Ni jinsi gani hili jina lilivyo kubwa! There is power in the name. Hallelujah. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutuhudumia jioni ya leo. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus.
Unaweza ukamwinulia Bwana Yesu mikono yako juu.
There is power in the name of Jesus.
There is power in the name.
There is power in the name of Jesus.
There is power in the name.
There is power in the name of Jesus.
There is power in the name.
Break every chain. To break every chain. Break every chain. To break every chain. To break every chain. Break every chain. To break every chain. To break every chain.
I hear the chain falling.
I hear the chain falling. I hear the chain falling. I hear the chain falling. I hear the chain falling. I hear the chain falling. Oh, I hear the chain falling.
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 I hear the chain
Oh, to break, to break, to break.
Break every
Hallelujah. To break, to break, to break.
every break every Break every
Oh, to break, to break, to break. Oh, shout it to break,
Break every
Oh, there is power in the name of Jesus. There is power in this mighty name of Jesus. Oh, to break every chain, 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 to break every chain. Oh, to break, oh, to break,
Break every
oh, to break.
Break every chain.
Hallelujah, hallelujah.
Break every chain. Break every
Oh, hallelujah. To break every chain, to break every chain, to break every chain of disease, chain of poverty, chain, every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of
Jesus.
There is power in the name of Oh, there is power.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Today is your day. Mwanadamu kila siku anapoishi au anapolala na kuamka au anapoishi katika siku na sekunde, huwa kuna sekunde na saa na kuna siku ambayo Mungu anasema hii ni siku yako. Praise God. Kila mwanadamu ana siku yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kiroho na kimwili. Tuna siku nyingi wanadamu, lakini kuna siku Mungu amesema hii ni siku yako wewe. Kuna siku special kama jinsi mimea ilivyo. Kuna siku ya mmea kuchanua au kuna siku ya maua kuchanua na kupendeza. Ile ni siku yake. Kuna siku ya mwembe kutoa ulenge au maua yake, na kuna siku ya mwembe kutoa matunda ambayo ni maembe. Praise God. Praise God. Lakini katika huo ulenge kuna baadhi ya matunda yanashindwa kuhimili, yanadondoka, mengine yanabaki, bali wewe ni tunda unaobaki kwenye mti. Ndio maana leo upo hapa na hii siku ya leo ni siku yako. Clap your hands to God. The question is, swali langu ni hili: kwa nini tunapiga makofi kwa Mungu? Kwa sababu pamoja na mengi tunayoyatenda mabaya, bado hutuweka hai.
Hallelujah.
Clap your hands to Jesus Christ. Piga makofi kwa Yesu. And the question is, why we clap our hands to Jesus Christ? Au kwa nini tunapiga makofi kwa Yesu Kristo? Kwa sababu kwa uovu wetu wote yeye alijitoa kuja kutuokoa. Praise God. Kwa uovu wetu wote ambao Mungu alishindwa kutazama, lakini yeye akasema nitume mimi nikaokoe nini ulimwengu. That's why you are here. Ndio maana tunapiga makofi kwa Yesu Kristo, kwa sababu kwa ajili ya upendo wake aliupenda ulimwengu, alisema nitume mimi, nitume mimi nikaokoe ulimwengu. Tunapiga makofi. Praise Lord. Clap your hands to Holy Spirit. Clap your hands to the Spirit of God. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Pamoja na maovu tunayofanya wanadamu na kila siku tunapopotea, Roho Mtakatifu aliachiwa kuishi na sisi na dhambi zetu, anatuongoza katika njia tuiendeayo. Praise God. Tunapiga makofi kwa Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwaminifu, hutuombea kila siku tunapopotea, hutuombea rehema. Wengine kuomba hapa hawajui, bali wengine hata Roho Mtakatifu hawamjui, lakini ndio anayeunguruma kila wakati kwenye mioyo yetu ili kuendelea kuweka matengenezo na Mungu.
I do.
Praise God.
Vuma sana moyo
Piga makofi kwa Roho Mtakatifu, maana yeye hayuko mbali, yupo hapa. Maana yeye hakai mbali na wanadamu, anakaa na wewe kila siku. Na Yesu alisema kwamba huyo ndio rafiki yenu wa kila siku. Hakuna maandiko yanayosema kwamba Yesu yuko na wewe kila siku. No, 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 no. Bali Roho Mtakatifu yuko na wewe every day. You will never see Jesus without Holy Spirit. You will never see God without Holy Spirit. Hauwezi kumwona Yesu bila Roho Mtakatifu. Hauwezi kumwona Mungu bila Roho Mtakatifu. Piga makofi mengi kwake. Hatuwezi kupotea sababu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu kutuonyesha njia. Kuna wakati, clap your hand to Holy Spirit.
moyoni mwangu.
Ninashindwa hata kumwelezea kwa sababu kuna wakati mwingine mwanadamu anafanya maovu, kanisa ulijui, Lakini ile siku ya kufa Roho Mtakatifu anasema, ina maana kwamba niliposhushwa hapo ulimwenguni nilishushwa bure. Anasema hivi, wewe sio kwenda kuzimu, utaenda kuona mbingu, omba msamaha. Anajua kabisa masaa wewe unakufa. Anakuambia tubu, ni Roho Mtakatifu. Unatubu, Mungu nisamehe, nimekutenda. Ni Roho Mtakatifu. Praise God.
Vuma sana.
Watu mnabaki mnalia, lakini Roho Mtakatifu anaongea na yule mtu, anajua kabisa kuna masaa mawili ya kufa, anamwambia omba toba, Mungu atasikia. Ni Roho Mtakatifu. Mtu alikuwa ni mwovu, mzinzi, mlevi, lakini siku ya kufa anaomba toba. Anasema Mungu nisamehe, nimekutenda haya, naomba nisamehe, naomba nisamehe dhambi zangu, nimekosa baba yangu. Ni Roho Mtakatifu anaongea pale. Kwa kisa wao unaiona mbingu. The mission of the Holy Spirit is you to see heaven. Kwa mpango wa Roho Mtakatifu ni wewe kuiona mbingu. Ndio maana alikubali kushuka kwa ajili yako wewe. Praise God. Ndio maana alikubali kushuka kwa ajili yako, akasema sitakuacha bila wewe uondoke, bila wewe kuiona mbingu. Praise God. Hawezi kukuacha wewe ukaondoka duniani bila kuiona mbingu. Mungu anasema anaumia sana kifo cha mwovu. Anaumia sana na kifo cha mtu mmoja mwovu. Hafurahi Mungu, sababu sio mpango wa Mungu. Aliandaa mbingu kwa ajili yako mtakatifu. Kwa sababu mmoja duniani akipotea katika dhambi na akifa katika dhambi anaumia sana kuliko wale maelfu waliobaki. Kwa sababu sio mission ya Mungu kutokuona mbingu. Praise God. Kwa Roho Mtakatifu aliachiliwa kwa sisi hapa, ili hata wakati ambao Ibilisi anakusubiria kuona kuzimu, anasema no, hawezi kwenda kuzimu. You will see heaven. Omba toba, Mungu atasikia. Ulikuwa hujui kanisa, haujawahi kwenda kusali, wewe ni mlevi maisha yako yote, wewe ni mzinzi maisha yako yote, wewe ni mnyang'anyi maisha yako yote, wewe ni tapeli maisha yako yote, wewe ni kibaka maisha yako yote, lakini siku ya mwisho Roho Mtakatifu anasema no, you will see heaven.
Ficha,
I will never allow you to go to death.
ficha, unificha, adui atani
Praise God. Anasema siwezi kuruhusu wewe uingie kuzimu.
ficha, ficha
Kazi yangu mimi Roho Mtakatifu ni ipi sasa?
wake.
Kama wote utaingia kuzimu, kazi yake ni ipi? Maandiko yanasema ninawaachia msaidizi atakayewaongoza. Praise God. Atakayefanya nini? Atakayewaongoza kwa kisa hampotei. Atakayewaongoza kwa kisa mnaiona njia ya kuiona mbingu. Anayejua njia ya kuweza kuiona mbingu ni Roho Mtakatifu. Praise God. The Holy Spirit. Ndio anayemwachia hapo ili wa direct. Kwa siku ya kufa katika dhambi unapotea. Ibilisi anakusubiri ukae mtumwa wake na mfuasi wake, ili roho yako wewe akaitumie katika kudestroy familia yako. Roho nyingi ambazo zinaharibu familia ni roho za watu waliokufa katika dhambi na hawakutubu. Kwa sababu ndugu yako au roho ya ndugu yako aliyekufa inakujua zaidi wewe kuliko vitu vingine vyote.
Mimi na
Roho inakujua ni roho ambayo ni ndugu yako aliyezaliwa damu wa damu, anakujua kuliko kitu kingine chochote pale. Kwa Ibilisi akiruhusu akamkamata mtu mmoja aliyekuwa katika dhambi hakutubu, ndiye anakuwa pepo kwenye familia yenu nyie wote. Ndio anajua asili zote za familia yenu nyie hao. Kwa na Ibilisi atamtumia kuweza kuharibu generation nzima. Ndio mnasikia mambo ya mizimu, sijui nini. Mizimu ni roho za watu hizo. Mizimu sio majini. Mizimu ni roho za watu waliokuwa katika dhambi.
ficha, ficha.
Ndio mizimu.
Na madhabahu hazojengwa kusema kinyume na Mtakatifu. Bado Roho Mtakatifu anasema, lakini wewe uliye katika Kristo hautaenda kuzimu.
Unificha mkononi mwake.
Praise God. Roho Mtakatifu. Hakuna mtumishi duniani hata mbinguni au jambo lolote au mtumishi atakayesikia chochote kutoka sehemu nyingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu peke yake. Na Mungu hataacha kumtumia Roho wake mwaminifu. Praise God. Na Mungu alimwachilia kwa sababu ya upendo wake kwetu sisi hapa. Roho Mtakatifu. Zamani Mungu alikuwa anajifunua kupitia malaika. Alikuwa anaongea. Alipokuwa anataka kuleta jumbe kwa mtu, alikuwa anamwachilia Roho Mtakatifu ndani ya malaika. Kwa Roho wa Mungu, Mungu alikuwa anaongea kupitia Roho wake through the angel. But now Mungu anaongea mwenyewe kupitia Roho wake straight na watu wake. But now sio wakati wa Mungu anaongea na malaika kuambia watu, no, bali Mungu kupitia Roho wake straight anaongea na watu wake. Hapigi kona kona, straight anaongea mwenyewe. Na anakuambia ni mimi Mungu naongea, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Straight kupitia watu wake, sio malaika tena. Why? Upendo wa Mungu kwetu umekuwa ni mkubwa sana sana. Kwa awamu hii hata wakina Isaya walitamani kuiona siku hii ya Masia Yesu Kristo. Anasema hata sisi tulitamani kuiona siku hiyo. Sababu hiyo ni wakati pekee ambao Mungu anakwenda kuongea na wanadamu straight bila kupitia malaika.
Sema na,
Yaani Mungu mwenyewe anaongea kupitia Roho wake.
sema na,
Praise God.
sema
Clap your hands to Jesus.
moyo wangu.
Take your seat. Unifiche.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Tufani, tufani inapovuma sana moyoni mwangu, uona pa kunificha mkononi, kunificha adui unificha, unificha mkononi, unificha adui, unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taa.
Praise God. Nashukuru sana kwa wanafamilia ya Power of God waliokuwa wametuombea kwa ajili ya safari ya kwenda Morogoro. Tulienda kwa ajili ya kufanya giving kama ilivyokuwa kawaida katika ministry ya Power of God Family Ministry kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza.
Tulienda tulifanikiwa kuvifikia vituo vitatu, viwili vya yatima na kimoja cha wazee wasiojiweza. Praise God. Unaweza kuwa pia ukafika hatua ukaumwa, ukauza mali zote. Mjue kuna watu wanauza magari. Wanauza magari, anauza mpaka nyumba ili atibiwe. Mwisho wa siku anaishia kwenye kupanga. Kuna wengine ambao kuna maisha yao mazuri tu, matajiri, lakini leo hii wanaelewa pale, wengine miaka 60, wengine 70. Lakini wakafurahi sana, wakasema kuna huduma nyingi, lakini hii huduma ni ya kipekee sana. Kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kutuona sisi, hakika Mungu hatowaacha. Watoto wakisema Mungu hatawaacha, na wazee ambao Mungu anasema hivi, mtu anapokwenda kufikia miaka 50, 60 na kuendelea juu, anasema kuna special gift Mungu anaiachia, whether awe na hela au hana hela, ya hekima. Hata kama mtu alikuwa ni mlevi, lakini anapokwenda kwenye umri wa 50, 60, kuna special gift Mungu anairelease ya hekima. Na mara vijijini unapoenda sema, nenda bwana kamuone mzee fulani. Hata kama ni mlevi, kamuone mzee fulani. Kuna hekima ndani yake ya Mungu. Ni gift ambayo kaitoa Mungu ili wengine wanaokuja wapate kujifunza kwao. Sasa kama kuna wengine ukifika kijijini unasema, ile mzee mchawi tu, utakosa vitu vingi, utamisi. Maana tumezoea kitu kile vijijini, kwa maana ni mzee, unasema, ile mzee mchawi tu. Whether you know he's a witch or she's a witch, but kuna gift special Mungu anaiachia kwao. Ukishafika umri wa miaka 50, 60 kuendelea juu, kuna special gift Mungu anairelease. Hata kama akiwa mlevi, lakini kile ni kipawa Mungu anakiachia cha hekima. Ndio maana inaitwa mzee. Hata kama unataka kuoa, unaambiwa endelea kama ni mtu mzima pale, hamna mtu mzima wote pale mtaani kwenu pale. Sinaona vizuri? Hamna mtu mzima atakuweza background ya familia ya huyu ya huko. Kwani kuna hekima ndani ya Mungu. Praise God. Kwa waliposema Mungu hatawaacha, na imani kabisa Mungu anatuacha. Power of God Family Ministry. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuwa na upendo kinachoweza kuhimili na ambacho kina msingi mkubwa ni upendo pekee. Vingine vyote ila upendo utasoma daima. Na hatutaishia hapa. Tutafanya giving ambayo ni invisible, watu hawataamini kabisa. Tutafikia hata vituo 10, 20 kwa siku moja au mbili au tatu. Itafika baadaye tunaweza kufanya giving ya wiki nzima, tunafanya giving. Kwa sababu now we know the truth kwamba Mungu anabariki watu kwa ajili ya watu. Kwa ukijua kweli kwamba hivi unabarikiwa, Mungu anakuamini na kukubariki. Anakubariki kwa ajili ya watu wengine. Praise God. Lakini tulipokuwa Morogoro tukatoka, tukawa tumeenda mpaka Kyela. Yete, mpaka Kyela, wilaya ya Kyela, nyumbani nikozaliwa mimi. Tulienda kwa ajili ya kumpeleka mchumba wangu mtarajiwa. Piga makofi. Hatukwenda, tulienda na timu nzima ya baadhi ya viongozi wa Power of God na Power of God Praise and Worship. Tukaenda mpaka kule, wakatupokea vizuri, tukafanya ibada nzito ya nguvu. Na nguvu ya Mungu ilishuka sio kawaida. Tukashinda pale 2 days.
Kwa mkono wa Mungu tukatembea salama mpaka kuingia Dar es Salaam. Lakini nikiwa Morogoro, Mungu akaongea na mimi akaniambia, naomba kwanza, akaniambia I love this family, kwamba naipenda familia ya Power of God sana. Akaniambia kwamba nenda Tipui kawape siri namna ya kuwa karibu na mimi. Clap your hands. Namna ya kuwa karibu na Mungu au jinsi gani ya kuweza kuwa karibu na Mungu. Labda uko nyumbani, upo kazini, uko safarini, namna gani unaweza kuwa karibu na Mungu au ukamsikia Mungu? Na namshukuru Mungu kwamba hivi huwa nikipewa ujumbe siwezi kuuzuia, ninautoa kama ulivyo, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya watu wa Mungu. Praise God. Haja ya moyo wangu ni kila mtu katika Power of God Family Ministry amsikie Mungu, sio amsikie Sanga, amsikie Mungu, maana Mungu ndio Baba. Praise God. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anaondoka aliwaachia Roho Mtakatifu ili watu wamsikie nini? Mungu. Sio Prophet Sanga ndio anamsikia Mungu kila siku. No, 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 no. Hata wewe ukija nyumbani niambie, Baba, I was in prayer. Nilikuwa naomba lakini nikasikia ndani yangu ninaambiwa hivi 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 hivi. Praise God. Ndio furaha yangu mimi. Baba, nilikuwa naomba lakini baadaye nikasikia Mungu akiniambia vitu fulani. Hiyo ndio furaha yangu mimi. Na wewe umsikie Mungu, maana Mungu ni baba yako wewe. Sasa kama Mungu hataweza kuwatumia watumishi wake, au kama watumishi wanafunuliwa siri na Mungu namna ya kuwafundisha watu ili wamsikie Mungu, wanazificha, je, wakifa itakuwaje? Praise God. Ndio maana Mungu anafunua siri kwa watumishi wake ili watumishi wake wawafunulie watu wake. Praise God. Ndio maana watumishi wapo kwa ajili nini? Kwa ajili ya watu. Kwa leo ni siku ambao tunakwenda kujua jinsi ya kumkaribia Mungu au kuwa karibu na Mungu. Praise God. Jinsi ya kumkaribia Mungu au kuwa karibu na Mungu. Praise God. Jinsi ya kumkaribia nini? Mungu. Au kuwa karibu na nini? Na Mungu. Kuna jinsi ya kumkaribia, maarifa na jinsi ya kuwa karibu. Yaani maarifa ya kumkaribia Mungu na jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Two things different. Jinsi ya kumkaribia Mungu na kuwa karibu na nini? Na Mungu. Kwa kuna jinsi ya kumkaribia. Yaani namna gani unamkaribia? Na tayari unamkaribia. Au tayari namna kuwa karibu naye. Praise God. Clap your hand to Jesus. Sijui kama kuna mtu anapenda kuwa karibu na Mungu. I don't know. If you are here, clap your hands. The mission of God to raise the prophet ni kufunua mambo ya Mungu. Kwa mpango wa Mungu kuwainua manabii ni kuweza kuwafanya wafunue siri za Mungu. Anasema nini juu ya watu wake? Mungu anataka nini juu ya watu wake? Anataka watu wake waseme nini na wafanye nini? Hakuwainua manabii kwa ajili ya advertise, no. Hakuwainua manabii kwa ajili ya miujiza, no. Aliwainua manabii kwa ajili ya nini? Waweze kujua Mungu anataka nini. Because you are more than a miracle. You are a big miracle and you know it.
Wewe ni muujiza mkubwa. That's why you still alive. You don't have money, you eat. You don't have money, you eat. You don't have job, you eat. Kuna vitu katika maisha, try to ask yourself. Kuna wengine hapa hawana kazi lakini wanakula, naongea uongo? Kwa maisha yako yenyewe ni miujiza. Kuna wengine majukumu yao ni makubwa kuliko mshahara waliokuwa nao, lakini wanaendelea kusurvive. Praise God. Na wanamuenjoy Yesu wao. Hiyo ni miujiza. Ila leo tunataka tujue namna ya kumkaribia Mungu, kwa sababu tuna kiu na Mungu. Tunahangaika huku na kule, tunatangatanga huku kwa sababu hatujui bado siri za Mungu. Tukijua siri za Mungu, hata ukikaa nyumbani namna hivi, unajua Mungu anasema nini. Wala hawezi kuja nabii wa uongo akudanganya vitu. Akwambia panda mbegu utatoka kitu fulani. Hawezi kuja mtu design kama hiyo hapo. Kama kupanda mbegu utapanga kwa desire yako mwenyewe. Kama nataka nitengeneze na Mungu, sio mpaka mtu akwambie. Praise God. Praise God. Huwezi kuyumbishwa. Kwa hata kupanda mbegu utapanda mwenyewe kwamba I want to plant a seed to God. Oh, unasubiri mtu akwambie. Kwa sababu unajua siri ya Mungu kwamba nikifanya hivi Mungu atafanya hivi. Sio mpaka nabii aje akwambie fanya hivi. Ndio maana wengi wanaliwa hela kwa sababu hawajui. Unasubiri kuambiwa. Ukijua siri ya Mungu leo na kutengeneza Mungu, you will enjoy your Jesus. You will wake up the morning, you say, I see my Jesus today. Oh, thank you Father, glory to God. Yaani maisha yako ya asubuhi sema, he the morning star. Yeye ni nyota ya asubuhi. Kwa kiamka asubuhi na mnasema, I see you Jesus. Kwa sababu you know the secret of God. Praise God. Kwa tunapaswa kujua siri ya kumkaribia Mungu au kuwa karibu na Mungu. Mungu anataka nini? Mungu anasema nini? Tufanyeje ili tuweze kumkaribia Mungu? Au tuenende vipi tuweze kumkaribia Mungu? Kuna wakati mwingine watu wanaomba, kuna watu wanaomba humu ndani. People they pray. Mwingine anafunga anaombea kitu siku 7 kavu. Lakini anakuta hamna kitu. Piga tu kavu, hamna kitu. Alafu naanza kulalamika, Baba, mbona umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, lakini baba nimeomba, mbona mambo hayaji? Mbona mambo hayasogei? No, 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 no. Bado kuna siri hujazijua. Bado kuna siri hujazijua. Aliposema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, kuna siri. Kuna siri. Hapo baadaye anakuambia hivi, just imagine, anasema kabla hujaomba ninajua. Watu wanashika kwenye kuombeni mtapewa, lakini mwenyewe anasema hivi, kabla ufanye nini? Hujaomba, yeye anajua hitaji lako. Kwa yale maandiko ya ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, pale kuna duara limefunguliwa pale, limezungushwa. Na ndivyo sehemu wanapopotea watu wengi kwenye lile andiko, kwa kutokujua Mungu aliweka ile kwa sababu gani. Ndio maana kuna kwamba hivi, kabla hujaomba ninajua shida zenu. Anasema nimekuweka kwenye kiganja, njia zako ziko hapa daima. Ziko wapi? Hapa daima, kwenye mkono wangu wa kuume. Praise God. Na kabla hujaomba mimi najua nitakuomba nini. Praise God. Kwa kama najua, anasema atatenda kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Lakini watu wanafunga, ombeni mtapewa. Unaomba magari, unaomba nini? No, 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 no. God knows you. Kama you will drive a car, anaujua wakati wake. Hauwezi kufanya Wakati wa mnazi kuwa wanyanya haiwezekani. Praise God. Praise God. Hata mnazi unakuwa lakini una wakati wa kutoa matunda. Lakini mnausubiri au unakosea? Si mnapanda mnazi, anayepanda nazi mwanadamu. Anayepanda nazi nani? Sinasubiri mpaka aje kula. Tuna uzeni kabisa. Mbona msubiri Bwana kutenda kwenu? Mkiomba wiki Bwana asipotenda mnalalamika. Kuna mambo Mungu anasema hivi, kuna mambo hayana budi kuja haraka. Kuna mambo hayana budi kuchelewa. Kuna mambo huna budi kuyasubiria. Praise God. Because the same God anafanya kwa wakati tofauti tofauti. Anasema kuna mengine ni haraka haraka. Ya lazima afanyike haraka haraka. Kuna mengine huna budi kuyasubiri. Lazima na kupasa uyasubiri. Hata mnazi unapopandwa unakuwa, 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 lakini kuna wakati wa matunda. Na kuna wakati mwingine ule mnazi unakuwa bado nazi ni teketeke, bado halijakomaa. Unakuwa nazi unafurahia zikiwa bado vidogo. Unasahau hata kusahau kabisa. Lakini unakumbuka kabisa kwamba hivi kuna siku zile nazi nitakula. Kwa hata maombi unayoomba, know that one day God he will answer you. Clap your hands. Don't cry and don't blame. Unapo blame ndipo unayafuta yale. Kwa sababu huna budi kumlalamikia Mungu. Hivi kwa mtu akisha kulalamikia mnazi tu, unapochelewa kutoa nazi. Sasa wewe mbona ukomae haraka haraka? Mimi nimetegemea miaka 3 sasa hivi mpaka dakika hiyo unachelewa chelewa kukua hapo. Kwa maana mimi ndio ukata, unausubiri. Tena unaufanya kusubiri kwako unafanya nini? Unausahau kabisa, yani kama upo. Kama miaka minne mitano siku nyingine chwa juu, ndio zinakuwa zile. Nisisahau. Vikiwa vidogo unasema, wewe ni visahau kwanza. Praise God. Mpaka kuja mateketeke madafu sasa, haya miezi 6 takomaa. Ndivyo ilivyokuwa maombi yako wewe mbele za Mungu. Praise God. Kama unapoomba Mungu anajua. Na kabla hujaomba anayafahamu kabisa. Na anaweka pembeni pale. Lakini kuna wakati wake kukomaa, hawezi kuachia. Praise God. So mtoto wa miaka 10 anaomba gari. Please God help me, I need a car. Mimi nataka niwe na gari. Anafunga na mtoto wa miaka 10. Anaomba gari. Inaingia akilini. Miaka 10 anaomba gari. Naye anasema maandiko, ombeni mtapewa, tafuteni Mungu. Mungu mbona amesema? Praise God. Lakini Mungu anatenda wakati huu. Mungu anajua one day you will drive, but not now. Subiri nazi zikomae. Uvune. Praise God. Clap your hands to Jesus. Lakini yale maandiko yako pale kwamba ombeni mtapewa, nashangaa kwa nini Sulemani aliomba hekima? Yeye kana nichanganya sana maandiko. Kwa nini ningesema mbona Sulemani aliomba kitu ambacho ni wrong, rahisi sana. Kuna kitu Sulemani alikiona. Aliona mali, fedha huisha, bali hekima haishi. Sasa sisi tumwambia ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Tunakazana kuomba mali, unaomba ndege, private jet, ndio hata kuendesha yenyewe hujui. Hata rubani utampata wapi? You don't know. Praise God. Sasa kuna vitu ukiomba Mungu anasema, yaani huyu mtu ana akili huyu. Yaani mimi pale ombeni mtapewa, alafu baadaye tena anaomba tu, anaomba hekima. Anaomba maarifa. Yaani huyu hata nikimpa hela huyu atatunza. Hawezi kuniacha. Na kuna wengine Mungu anasema huyu nikimpa hela huyu bye bye. Praise Lord. Anasema huyu nikimpa hela bye bye. Ni sana watumishi. Kuna wengine wanasema mbona huduma zetu hazikui, zinakaa tu huduma zetu hivi. Mungu anasema huyu nikimuinua huyu, huyu nikimuinua huyu itakuwa ni balaa.
Anatukana watumishi wengine wote duniani. God knows it. Anajua. Sasa huyu nikimpa hela mtumishi, huyu nikimpa hela huyu hataweza kuwasaidia, atajilimbikizia mali, sababu Mungu anajua kawa testi wengi, kawaona wamekengeuka. Praise God. Kawajaribu wengi wamekengeuka, na wengine anawaweka hadi watu ndani. Mtumishi wa Mungu anamweka mtu ndani, mtumishi wa Mungu. You are a servant of God, unasimama pale kwa ajili ya Kristo, unamchukua mtu unamtia ndani. Yule mtu aliyemuumba ni nani? Si ni Mungu? Eh? Kwa wewe Kristo unamweka mtu ndani. Mkristo meaning the Christ inside you. Kwa mfunga ndani, anafungia kila kitu na huduma naifungia huko. Kwa sababu na kumfunga mtu wa nini? Mtu wa Mungu. Msienende kama mataifa. Anasema nyinyi ni watumishi wa Mungu. Mnambeba Kristo mzima mzima aliyekubali yote kwa ajili yenu nyinyi hapo. Kuna nyinyi mkimbeba Kristo msiende kama mataifa. Praise God. Msiende kama nini? Kama mataifa. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, na vitu vya muhimu ukiomba Mungu anajibu haraka sana. Alafu baraka itakuja, I'm telling you. And try to fast. Omba hekima. Omba roho ya msamaha ikae ndani yako. Mtu akikosea msamehe. Omba roho ya upendo ikae ndani yako. Love one another. Omba roho ya moyo wa kujitoa, uweze kujitoa kwa watu wengine. I'm telling you. Baraka atakuwa anakuja tu hivi. Yanakuja tu hivi. Yenyewe tu. Kwa sababu Mungu anaangalia mind yako, anasema huyu mtu yaani hata mambo ya duniani hayawazii huyu. Kwa hiyo nikimpa itakuwepo tu. Atafanya kwa ajili ya wengine. Anasema hata nikimpa hela huyu atafanya kwa ajili nini? Kwa ajili ya wengine. Na Bwana Suleiman alipokuwa ameomba hekima akasema, I will bless you. Vingine kuomba akasema kwa hiyo hekima tuliomba najua hata mali utahifadhi vizuri. Sema I will bless you. Hakutakuwa na mfalme au mtu mwenye fedha kama wewe. Why? Aliomba hekima. Sasa na vingine vyote akampa. Akasema wastahili. Kwa sababu wewe hujataka vitu vya duniani. Umetaka hekima. Praise God. Kwa tusitumie andiko la ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Umekazana ti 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 ti. Mama nataka, oh, miracle money, miracle money, miracle money, miracle money. Mimi namwambia Kristo kae mzima mzima kwangu, ndo maombi yangu hayo. Ombeni mtapewa. Kristo kaa mzima mzima ndani yangu, uonekane nikitembea uonekane. Maana amesema ombeni mtapewa. Nataka Kristo kae ndani mzima mzima. Nikitembea sehemu akuone wewe Mesaya. Nikitembea sehemu akuone wewe. I don't need miracle money in my life because already me am a miracle. Kaa ndani yangu mzima mzima Kristo. Nikitembea sehemu akuone. Nikipita sehemu, hata kama kuna sehemu kuna vijana wamekaa wadondoke chini, pu, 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 pu. Huyu ni mwana wa Mungu huyu. Praise God. Ndio maombi yangu kwa Mungu, akasema ombeni mtapewa. Naambia Kristo ukae mzima mzima ndani yangu, hekima yako ndani yangu, maarifa yako ndani yangu, neno lako ndani yangu, upendo wako ndani yangu, yaani kujitoa kwako kae ndani yangu mzima mzima. We need Christ in your life. Amesema ukimpata yeye umepata vyote. So why you wasting your time kuomba si fedha? Amesema ukimpata yeye umepata vyote. Mnasahau ile andiko. Mnakimbia wenyewe kuomba hela, si kuomba nini, kuomba si miracle money, muujiza. You're wasting your time. Amesema yeye akikaa ndani tap. Ekaa ndani vinakuja tu vyenyewe vinakuja hivi. Vinakufuata. Maana ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na fedha pia wakimbia kwenye nuru, sio kwenye giza. Aliyekwambia fedha wakimbia kwenye giza amekudanganya. Fedha inakaa kwa kwenye nuru. Kwenye giza inakimbia. Uliza matajiri waenda kwa kienyeji wanafanya nini saa hizi?
Ili kuhifadhi, inawakimbia ili kuhifadhi, wanaua mtu tena. Inakimbia ili endelee kubaki, anaua, anafanya kafara. Akishafanya kafara, anasema bwana, mimi hapa sasa nimeshachoka. Anasema kama amechoka, sisi tunaondoka. Tunakostahili kwenda. Inawafuata Wakristo sasa. Inakimbilia kwako wewe. Kwa sababu ile yenyewe inataka kukaa kwenye nuru, sio kwenye giza. Praise God. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Asema nani? Asema Bwana. Kwa shetani anazivuta kwa njia kila aina. Lakini mwisho wa siku anasema huko sio kwenyewe. Ni sawa na wewe mtu anapokuwa anachukua baraka zako. The end of the day zile baraka zinarudi kwako vile, sababu sio za kwake. Praise God. Ni sawa na anapokuwa anazuia destiny, hatima yako. Mwisho wa siku ataiachia tu, sababu sio ya kwake. Praise God. Kwa kwenye eneo hilo la kuomba, please ombeni Kristo akae ndani yenu. Yaani kama kuna mtu atafunga, we will come to testify. Kama utafunga kumwomba Kristo aishi ndani yako mzima mzima, siku 7 kula jioni au siku 3 kavu, I'm telling you, your life is going to change completely. Your life is going to change completely. Kristo atakaa ndani yako. Amesema naye ukaa kwa watu wa muombao. Praise God. Yani you will see things changing in your life. Sikuwahi kuomba gari kwenye maisha yangu, sikuwahi kuomba fedha kwenye maisha yangu hata siku moja. Maombi yangu yote ni kwamba Bwana ishi ndani yangu, nitumie kwa ajili ya utukufu wako, uonekane wewe wala sio mimi, maana stahili kuonekana ni wewe, na utukufu usije kwangu, uje kwako wewe mwenyewe peke yako. Funga kinywa changu mimi nikiongea, ili katika kinywa changu uongee wewe. Praise God. Katika kinywa changu nisiongee mimi, bali wewe uongee. Hata mtu akinena neno baya juu yangu mimi hapa, ujibu wewe. Mimi sistahili kujibu, maana sina majibu. Majibu yote naona ni Kristo. Praise God. Lakini leo Kristo mtu akisema tu oh aya ya fast umemjibu. Nakwambia mimi hanijui, nitamuonyesha. Mwaka huu nitamuonyesha. Human being like you utamuonyesha. Ile human being. Kuna mtu ndani yako ana maneno ya uzima, atamuonyesha. Vita sio yako, ni vita ya nani? Ya Bwana. Kwa kuna mtu anakaa ndani yako, ataonyesha, ana majibu yote ya huyo mtu. Kwa utakuta hata kama umekaa kimya, maana yeye anajibu rohoni, atajibu rohoni. Unashangaa mtu alikuwa na duka anaporomoka. Anaporomoka, anaporomoka mpaka basi. Alafu sana anasahau kama alikosea wewe. Praise God. Praise God. Mimi nikisema hivi nimeona vitu kama hivyo. Nimeviona vimetoka kwenye maisha yangu. Nimeona walio stand against me wameporomoka. Wameporomoka. Sijawahi kujibu hata mtu huyu mmoja. Kwa sababu sio kazi yangu kujibu. Kuna mtu ndani yangu anaitwa Kristo. Ana majibu yote. Mazuri yote, majibu yatakayomjibu yote nayo. Alafu anajua kushughulika. Alafu vita anaijua yeye vita. Kwa kila mchezo unaotaka yeye anajua kucheza. Praise God. Kwa hiyo kwenye mchezo fulani si wa nini wa kufanya hivi, yeye mchezo wote. Ndio maana hata Farao pia alimchezea ngoma katikati ya bahari. Alimwambia mzee, ingia hapa. Mchezo unaocheza wewe mimi naujua. Hiyo ngoma iliyopigwa hapo mimi naijua. Alafu mimi ndo mwanzilishi wa hiyo ngoma. Praise God. Alimwambia njoo wewe na jeshi lako njoo, bali mimi nitakuonyesha hapa katikati ya bahari. Ndipo napochezeaga ngoma hapa katikati ya bahari. Akasema naingia mzee. Akaambia njoo hapa hapa. Bahari kafunga. Praise God. Huyo ndio nataka aishi ndani yako. Ambaye alifunga bahari kukawa kimya. Sema bahari ilipofunga kukawa nini? Kimya. Kukawa kimya. Kwa ruhusu Kristo aye ndani yako afunge midomo ya adui zako.
Praise God. Utaona kimya. You will find the blessing.